Mama mzazi wa kijana Majaliwa Jackson mwenye umri wa miaka 20, kijana aliyefanikisha kuokolewa abiria 24 kwenye ajali ya ndege ya Precision Air, ameeleza maisha ya kijana huyo aliyeishia kidato cha pili kwa kukosa ada ya shilingi 40,000 huwa hupenda kusaidia watu tangu utotoni. Arodia Bernardo, mama mzazi wa Majaliwa, alisema hayo akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake eneo la Nyamkazi, manispaa ya Bukoba jana. Alishukuru serikali kwa kumzawadia mwanaye fedha na kumpatia ajira. Arodia, ambaye Majaliwa ni mtoto wake wa pili kati ya wanne, alisema fursa ya ajira na uhakika wa kipato utamwezesha mwanaye kutimiza ndoto zake kimaisha, ikiwemo kurejea darasani kumaliza elimu yake.
Mtoto wangu alilazimika kuacha shule akiwa kidato cha pili kwa kukosa shilingi 40,000 za sare, madaftari na mahitaji mengine ya shule. Naamini atarejea shuleni kwa sababu ndiyo ndoto yake ya siku zote.
Alisema tangu akiwa shule ya msingi na hata alipojiunga sekondari, Majaliwa alikuwa analazimika kwenda mwaloni kufanya uchuuzi wa samaki kupata kitoweo na fedha kwa ajili ya mahitaji ya familia.
Kuna kipindi hakwenda shuleni muda mrefu hadi walimu wakatishia kufuta jina lake, ikabidi niende kumuombea akakubaliwa kurudi darasani baada ya kuadhibiwa.
Bila kutaja mwaka, mama huyo alisema hali ya kiuchumi ya familia ilizidi kuwa mbaya. Majaliwa akajiunga na kikundi cha vijana cha mwalo wa Nyamkazi kusomba dagaa na kujikuta akitumia muda mwingi huko badala ya kwenda shule.
Majaliwa alipenda shule lakini alikatisha masomo akiwa kidato cha pili kwa sababu ya shilingi 40,000 za sare, madaftari na mahitaji mengine.
Baadaye Arodia alisema kijana wake aliacha kabisa na kujikita kwenye uchuuzi na kazi zingine za mkono ikiwemo kulima mashamba ya watu, kutafuta fedha na mahitaji mengine ya familia. Alisema hata baada ya kukatisha masomo mara kwa mara, kijana huyo alimsisitizia nia yake ya kurejea darasani baada ya kupata uwezo wa kifedha za kugharamia masomo.
Kuna siku aliniambia akishindwa kabisa kurudia masomo kupitia madarasa ya watu wazima ataenda hata VETA, chuo cha ufundi stadi, kusoma kozi ya udereva. Naamini fursa ya ajira aliyoipata itamfikisha kwenye ndoto zake.
Akizungumzia siku ya uokoaji iliyomfanya mwanae shujaa, Arodia alisema,
Nilikuwepo wakati Majaliwa anaokolewa na kukimbizwa hospitali ya mkoa. Nilikimbilia huko na kumkuta amewekewa mashine ya oxygen huku amezungukwa na madaktari. Nilipata hofu ya kumpoteza tegemeo na shujaa wangu kiasi, nami nilianza kuishiwa nguvu, ikabidi nitolewe nje.
Alisema alipopata nguvu alirejea kwenye chumba alicholazwa mtoto wake na madaktari wakamtuliza kwa kumhakikishia kwamba atapona, ahadi iliyomrejeshea matumaini, huku akiendelea kumwombea mtoto wake na majeruhi wengine.
Alirejewa fahamu saa 11 jioni tangu alipozimia saa 4 asubuhi. Nikajaribu kumsemesha lakini nikaambiwa nimuache apumzike. Ilipofika saa 2 usiku niliruhusiwa kumsemesha. Nilimuita jina na kumuuliza kama ananifahamu, akajibu na kuniitikia mama. Hapo nikajua shujaa wangu amerudi.
Mama huyo alisema tangu akiwa mdogo Majaliwa amekuwa faraja kwa wengine kutokana na tabia yake ya kujishughulisha na matatizo ya watu. Tabia hiyo imempa maarufu kwenye mwalo wa Nyamkazi na visiwa jirani.
Ndiyo maana hata anaposifiwa na kuzawadiwa sasa kwa kuokoa watu, sisi tunafahamu na tunajua hiyo ndiyo hulka yake.
Mama huyo alisema Majaliwa hajaanza sasa tabia ya kujitosa majini kuwaokoa watu wanaopatwa na dharura majini, kwa kuwa amewahi kufanya hivyo mara kadhaa.
Naiomba serikali na watu wote wenye uwezo kumsaidia mtoto wangu kusoma ili hatimaye apate kipato cha kuisaidia familia na kutimiza ndoto zake ikiwemo kurudi darasani.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.